Kana Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatan li jami'i nnas, alikuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ni huruma itokayo kwa Allah azza wa jalla inayokwenda kwa watu wote. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni huruma kwa walimwengu wote, alikuwa ni huruma kwa kiumbe hai na kile kisichokuwa kiumbe hai. Faman amana bihi wa saddaqa bihi sa'id, yule ambaye atamwamini na atamsadikisha atapata maisha ya kheri duniani na akhira. Waman lam yu'min bihi salima mimma lahiqa al-umama min al-khasfi wal-gharaq, na yule ambaye hatamwamini bado ataendelea kuwa ni huruma kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani atasalimika kutokana na mabalaa mbalimbali yaliyowasibu waliokuwa kabla yetu, ikiwa ni pamoja na kudidimizwa na kuangamizwa katika maji. Katika huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na tunazungumzia huruma ili Muislam aige huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin. Ilikuwaje huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam? Liman amana bihi wattabi'a, kwa yule ambaye amemwamini na akamfuata kwenye safari yake ya Isra na Mi'raj. Zawadi kubwa aliyozawadiwa na Allah azza wa jalla ni kupewa swala ambazo idadi yake zilikuwa ni 50 kwa siku. Baada ya kushauriwa na Nabiullahi Musa na kwa huruma aliyokuwa nayo akarudi kwa Allah, anamuomba wepesi, na wepesi huu unarudi kwa nani? Kwetu sisi. Allah azza wa jalla akaendelea kumpunguzia Mtume alayhi salatu wassalam mpaka zikafika swala 5. Ombi hili limekwenda kwa Allah azza wa jalla kupitia huruma juu ya umma wake huu. Lakini miongoni mwa watu dhaifu ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliwahurumia na akaielekeza jamii iwahurumie, alkhadam, ni pamoja na wafanyakazi. Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliwahi kufanya jambo lisilopendeza, kumfanyia mtu mmoja, kumwaibisha kwa rangi yake na kwa asili yake. Akapewa maelekezo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hawa wafanyikazi wenu ni ndugu zenu, Allah amewaweka chini ya mikono yenu na chini ya uangalizi wenu. Faman kana akhuhu tahta yadi, yoyote ambaye nduguye atakuwa chini yake, mfanyakazi wake, mtumishi wake, au falyut'imhu mimma yat'am waliyulbishu mimma yalbas wala yukallifhu min al'amali illa ma yutiq wala yukallifhu min al'amali ma yaghlibu fa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu. Ndugu yako anapokuwa mfanyakazi wako, mlishe ulacho, mvishe uvaacho, na wala usimpe kazi ambayo haiwezi, na ukimpa kazi zaidi ya uwezo wake pia mpe msaada. Katika wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawahurumia ni watu walioingia kwenye makosa, waliomkosea Allah azza wa jalla. Alikuwa na huruma nao sana hawa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tofauti na tulivyo hivi sasa. Ukimwona ndugu yako kateleza, ndio mwanzo wa kumtenga. Ukimwona ndugu yako akakosea, ndio mwanzo wa kumsimanga, kama vile wewe ni msafi uliyesafishwa kwa maji ya barafu. Sasa ndugu yako anapokosea, tunaamini amekosea kwa kutokujua au amekosea kwa kughafilika, mtanabahishe, mrudishe kwa Allah azza wa jalla billati hiya ahsan. Fahuwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatun li jami'i nnas. Kwa maana hii Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam ametumilizwa ili kuwa ni huruma kwa walimwengu wote.